Mwenzangu Bridget Ngana anataka kuzungumza na mwanamke mmoja anayefanya kazi katika sekta ya ujenzi ili naye atueleze ni changamoto zipi anapata kuhusiana na masuala ya jinsia katika jamii ama utendakazi wake umekuwa hauna matatizo yote. Hatujui, acha tuzungumze naye. Bridget Ngana, uwanjani wako.
Ungana na mwanamke aliyebobea katika sekta ya ujenzi, lakini yeye hako kwenye mjengo haswa, lakini yeye ndiye anasaidia kusaidia majengo hapa kaunti ya Nakuru kupata mabati. Yeye ndio mwanzilishi wa kampuni ambayo inaweza kutengeza mabati na ni mwanamke ambaye ameweza kujitengenezea nafasi katika sekta ambayo ni wanaume wamekuwa wakibobea. Tutamuuliza ni vipi anavyoweza kufanya biashara na pia kuendeleza maisha yake kama mama katika fani ambayo wanaume wamebobea. Karibu sana kwenye NTVSasa. Karibu Saroline, utasema tu majina yako alafu utatueleza safari yako, ulianza vipi na kama mwanamke ni nini ambayo umepitia katika sekta hii ya ujenzi?
Kwa majina ni Saroline Mwendia. Nilianza kampuni ya mabati last year. Tulianza kama distribution point, but we had a vision that tutaingia upande wa manufacturing na ndio sasa tukaanza last year.
Ndio. Tuambie, we ni mwanamke na hii ni sekta ambayo wanaume wanaonekana kubobea. Uliweza kujiwekea nafasi hii kwa njia gani?
Already nilikuwa na dream na vision ya kuwahi ingia kwa sekta ya manufacturing. Imekuwa challenging sana kwa sababu being a lady, watu wengi sana wanaona hii sekta inafaa kuwa na wanaume, even though I had some men behind me, but nilikuwa ninajua ninaweza kuingia upande wa manufacturing na tung'ang'ane na wanaume wengine na niweze kusucceed. Yeah.
Wewe umeingia katika sekta ya ujenzi kwa kutengeneza mabati. Tueleze tu hapa kaunti ya Nakuru, ni kampuni gani ambazo zinaongozwa na wanawake ambazo zinafanya kazi wewe unafanya?
Hapa Nakuru hakuna kampuni ingine ya mabati inafanywa na mwanamke, kwa hivyo mimi ndio mwanamke wa kwanza kufanya manufacturing county ya Nakuru. Yeah. Na ninashukuru sana kwa sababu as a lady nimeona ni vizuri ku promote the Big Four agenda hizi za president, na hata wanawake hatutakikani kuachwa nyuma upande wa Big Four agenda, na ndio ikanifanya nianze kazi ya manufacturing.
Tuambie changamoto umepitia. Wewe ni mama na pia unafaa pia ufanye biashara. Changamoto gani umepitia ili kufanya kazi hii na pia kuweka familia yako kama kitu kimoja?
Changamoto tunazopitia ni za capital, pesa, kwa sababu kampuni kama hii inahitaji pesa mingi sana, na ni lazima sasa tuna have kutafuta pesa all over ndio kuweza kuweka kampuni kama hii. But tuna thank God kwa sababu hatujakuwa na shida sana. Wale watu wenye tumeapproach upande wa facilities wameweza kutusaidia na ndio tumeweza kufika mahali penye tumefika. Yes.
Wewe ni mama, umesema unataka kuchangia katika manufacturing, unajua ni agenda ya Big Four. Ungependa serikali isaidie kina mama kuingia katika biashara ambazo zinaonekana za wanaume kwa njia gani?
Kwa upande wa okay, I think upande wenye tunatakana kusaidiwa sana ni huo upande wa capital. Kama government inaweza tupatia facility zenye tunaweza lipa kwa muda mrefu, inaweza tusaidia sana kwa sababu tunaweza expand our business, tuweze kuimport the materials na bado tuweze kuexport outside the country. Yeah.
Kuna wakati ambapo umeweza kujaribu kutafuta njia ama mtu kukusaidia katika hii biashara na anasema siwezi fanya kazi na wewe kwa sababu wewe ni mwanamke. Ushaipitia changamoto kama hiyo?
Yeah, iko kwa sababu watu wengi wanafikiria kazi kama hizi ni za wanaume, but sisi wenyewe tumeweza kuingia kwa market kuconvince watu, wanaona products zetu ni mzuri. So mostly it's not so much about being a lady kama kukuwa na product yenye inaweza kubalika kwa watu. Unaweza kuwa a lady lakini product yenye unauza it doesn't mean ati sasa kwa sababu wewe ni a lady unatengeneza materials zenye ni substandard. So we are so much onto the quality, na ndio inafanya sasa watu wengi hata kama sisi ni ladies unakuta hata wanaume wameembrace sana kazi zenye tunafanya kwa sababu wanaona tunafanya kazi quality work.
Wewe ni mwanamke ambaye uko kwenye kiongozi, uko kwenye uongozi hapa na una wafanyikazi ambao ni wanaume. Tueleze, bado heshima ni sawa na pia unaweza kuongoza kwa njia nzuri ama bado uko na changamoto? Kuna wengine wanaona mwanamke hawezi niambia kitu.
Hapana, watu employees wenye tuko nao, yes, wengi ni wanaume, but sijaona hiyo kwa sababu at the end of the day kama mimi mwenyewe ninajua kenye ninafanya, hata nao they believe in me. So sijaona hiyo changamoto ya kukua lady ati hakuna kitu kama madharau kwa biashara. As in, we are working together as a team.
Yes.
Tukimalizia, ujumbe wako kwa wanawake huko nje na pia kwa jamii waweze kusaidia wanawake kujiendeleza, ungewaambia nini?
Kwanza nitaanza na kusema as Kenyans, wacha hata tu maneno ya ladies and all that. As Kenyans, let's learn to support our own. Kama factory kama hii ni ya Mkenya, be it a lady or a man, wacha to learn ku embrace vitu zenye tunatengenezea huku Kenya. Kama ni mabati kama hii, tunatengeneza mabati ya quality. Tunajua sisi ni Wakenya, hatuwezi letea Kenya vitu mbaya. Kwa hivyo ni vizuri kama wewe ni Mkenya, jaribu we call it you buy Kenya, build Kenya. Sasa tujaribu kusaidiana as Kenyans. Na kama mtu ameanza biashara yake kama Mkenya na wewe ni Mkenya, ni vizuri hata serikali kama county government ya Nakuru wanasaidia investors local na materials zenye wako nazo. Like now our governor Lee Kinyanjui anasema ako na pesa ametenga like 200 million za housing, and being in a manufacturing ya mabati, hizo pesa zinafaa ajaribu sana ku make sure wale watu wenye wanafanya hizo constructions wanajaribu kusupport local investors, because being here tuko na employees wengi sana, we are helping people directly and indirectly. So if we can also help the local manufacturers, ni kumaanisha hata sisi county ya Nakuru itaendelea. Yeah, but for the ladies, I would tell them nothing is impossible. Being a lady doesn't mean that you are an inferior being. So ni kumaanisha hata kama wewe ni mwanamke, you can do everything. You can start small but still uendelee, uendelee. So being a lady doesn't mean that you are inferior. You can still do it. Yes.
Asante sana. Huyo ni Saroline Mwendia, mwanzilishi wa kampuni ambayo inatengeneza mabati. Anasema kuwa yeye ni mwanamke wa kwanza kuingia katika fani hii ya kutengeneza bidhaa ambazo zinatumika katika ujenzi, ambayo pia ni ajenda ya nne, mojawapo ya ajenda nne za nchi hii za maendeleo. Na pia amesema kuwa angependa sana serikali za kaunti ziweze kuwaunga mkono wanawake ambao wameweza kujituma katika nyanja ambazo zimeonekana zinafaa wanaume sana kwa miaka.